Nimepata message ya miongoni mwa waumini akiniuliza kwamba unachukuliaje suala la Snura kuacha mziki, ndio wale wale kama kina Mzee Yusuf au kuna utofauti kidogo?
Mwenyezi Mungu sasa akasema, sasa nakuja kukutoa.
Mimi jawabu liko hivi kwamba kwa mtu ambaye mwenye akili iliyosalimika, ambaye ana imani, ukimwangalia Snura jinsi anavyoelezea kuacha mziki na ukiangalia Mzee Yusuf alivyokuwa anaacha mziki, utaona kuna utofauti mkubwa sana. Mzee Yusuf wakati alipoacha mziki hakuwa na amani kama aliyokuwa nayo sasa hivi baada ya kurudi kwenye mziki. Fuatilia interview aliyokuwa anafanyiwa Mzee Yusuf wakati akiwa ameacha mziki, na angalia interview anafanyiwa sasa hivi akiwa amerudi katika mziki. Utaona tofauti kubwa sana baina yake yeye na Snura. Snura ukiangalia, hatujui ya mbele, Allah ndo mwenye kujua zaidi, lakini mimi nasema nina imani kabisa na Snura kwamba ameacha mziki. Sina wasiwasi na hilo. Nina imani kabisa na Snura kwamba ameacha mziki. Hayo mengine ni mambo ambayo yanamtokea mwanadamu kwa mitihani na nini, lakini mimi na imani hakuna ujanja ujanja. Ila napenda kumuhusia Snura kwamba ukiacha mziki na shetani ndio anaingia kazini, yaani ujue hilo. Kwa hiyo upambane naye kweli kweli, lakini jambo alilolifanya ni jambo jema kabisa, na kama ni kweli mtu anataka kutafuta, kama kuna ukweli kabisa mtu anataka kutafuta mwisho mwema, basi ni huu aliofanya sasa hivi Snura. Mwanamuziki yote akitaka au tuseme watu wa sanaa wakitaka kutafuta mwisho mwema ni hivi alivyofanya Snura. Lakini nimepata kuona klipu moja ya Johari akisema kwamba hata sisi kwenye sanaa tunamwabudu Mungu, tunafanya kwa ajili ya Mungu. Si kweli, si kweli. Mwenyezi Mungu ana mipaka yake ameweka. Johari, acha kuwadanganya watu. Sijui wewe ni Muislamu, sijui sio Muislamu, lakini mambo unayosema sio kweli. Kama wewe ni Muislamu, basi hapo ulivyo wewe hivyo ndivyo Uislamu unavyotaka uwepo hivyo, uvae hivyo. Uislamu umemwelekeza mwanamke mpaka kuvaa avae vipi. Akienda kinyume na hivyo amevuka mipaka. Na ikiwa mwanamke ataenda, yani manake kama anavyoonekana Johari amevaa wigi, amevaa sijui yuko uchi. Uchi kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu ni hata mabega yako kuonekana, mapaja unaonyesha, huo ndo uchi. Sio uchi huu wa Kiswahili tunaojua sisi kwamba mpaka sehemu fulani ionekane. Hapana. Sasa wewe kama ni Muislamu unasema kwamba ulivyo hivyo unamwabudia Mwenyezi Mungu katika sanaa yako, sio kweli. Ukweli mkubali tu kwamba Snura amefanya jambo zuri, na nyinyi katika moyo wenu unasema hivyo. Kwa hiyo jambo kubwa ni kumuunga mkono Snura, na huo ndio ukweli. Mtu akitaka kumrudia Mwenyezi Mungu afanye kama alivyofanya Snura, hakuna njia nyingine.